Mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima sisi sote kukutana hapa, lakini kubwa zaidi kuwashukuru washirika wetu hawa wa maendeleo Jakaya Kikwete Foundation kwa kutusaidia msaada ambao wameizungumza hapa kwa wilaya ya Uyui. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya halmashauri yetu ya wilaya ya Uyui tunawashukuru sana Jakaya Mrisho Kikwete kwa msaada mkubwa huu ambao wanakwenda kutukabidhi leo, hususan magari, na kwa engo walioichagua kwenye wilaya yetu ya Uyui. Kama ambavyo wamesema hapo, wanao mpango wa kujenga zahanati mbili, na sisi wilaya ya Uyui ni miongoni mwa halmashauri itakayonufaika katika kijiji cha Genge Sita, kata ya Kizengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Kizengi ina vijiji 7, ina vitongoji 32, lakini tunayo zahanati moja ya serikali na tunayo moja ya shirika la dini pale Malongwe. Ina wakazi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 zaidi ya wakazi 23,000. Kwa hiyo Jakaya Kikwete kwenda kwenye kata ile na engo hiyo walitumia takwimu sahihi na ni eneo sahihi kabisa ambalo lina uhitaji mkubwa wa huduma za afya. Kwa niaba ya wilaya ya Uyui tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Tuko tayari kuwapa ushirikiano wote kuhakikisha kwamba shughuli walizozipanga kufanyika kwenye wilaya yetu zinafanikiwa, na kwa kuzingatia pia wilaya ya Uyui ni lango la mkoa wa Tabora. Unapoihudumia Uyui maana yake unaihudumia mkoa wa Tabora, kwani halmashauri zote za wilaya zilizopo mkoa wa Tabora ni majirani wa wilaya ya Uyui. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana, asanteni sana wadau wa kutusaidia. Asante.
Kipekee na mimi nianze kwa kuchukua nafasi hii kwa ajili ya shukrani za dhati kwa taasisi hii ya Jakaya Mrisho Foundation kwa ajili ya huduma muhimu ambazo zinakwenda kutolewa leo. Kipekee nitangulie kwanza kujiona kwamba mimi Sikonge na mwenzangu wa Uyui tumeonekana kupewa upendeleo mkubwa kwa ajili ya huduma hii, kwa kuwa sisi ndani ya mkoa tunajuana kimazingira na wilaya zingine, lakini namna gani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unavyoweza kwenda kuona kwenye halmashauri 8 umepewa wewe Sikonge na Uyui tu. Kwa hiyo ni jambo tu la kushukuru sana kwamba kwa huduma hii sisi Sikonge tunakwenda kunufaika. Kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kushukuru. Tumeambiwa kwamba kuna ujenzi wa zahanati. Mimi nimetajwa eneo la Ipembe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo lile ukiliangalia katika jiografia ya wilaya ya Sikonge lina takriban kilomita 200 kutoka makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo eneo lile kwa upande wa huduma hiyo inayokwenda kutolewa walikuwa ni wahanga. Kwa hiyo sasa huduma hii itakapokuwa imefikia eneo lile kupatikana, inakwenda kuokoa kina mama wengi lakini pia na watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taasisi hii tunaendelea kuishukuru kwa jinsi gani ambavyo wameshirikiana na TAMISEMI na Wizara ya Afya kwenda kuyabaini maeneo ambayo wakati mwingine yalikuwa yako mbali na huduma hii ambayo sasa itakwenda kutolewa, huduma ya mobile. Huduma ya mobile ni kitu ambacho tunakitegemea kwenda kusaidia jamii iliyoko kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zaidi ya shukrani hatuna isipokuwa kuendelea tu kuiombea taasisi hii Jakaya Mrisho Foundation iweze kutenda kazi zake na mwisho wa siku jamii inayokwenda kuhudumiwa iweze kwenda kunufaika.